Kuna dhambi kuu mbili za makuhani. Namba moja, dhambi ya kutokuamini.
Know this.
Huwezi kuwa kuhani na ukasema unataka kulea roho za watu na hauna imani.
And you don't have faith.
Unalia pamoja na washirika.
You cry together with the members.
Ukiona na mchungaji wa namna hiyo muombee sana, usimkimbie kwanza, muombee.
When you see you have a pastor, every time he stands,
Kila akisimama haionekani imani. Ana mashaka na kesho.
they have doubt about tomorrow.
Ana mashaka na kazi.
They have doubt about the work.
Ana mashaka na utumishi.
They have doubt about the ministry.
And in fact, the sin of disbelieving, unbelieving, disqualify men to become priests.
Na pia ile dhambi ya kutokuamini.
Ukishakuwa mchungaji ukapoteza imani, unavuliwa uchungaji.
Once you're a pastor and you have lost,
Because 99% of your ministry, it depends faith.
kwa sababu asilimia 99 ya huduma yako inategemea
Hello? Umenisikia nilichosema? Asilimia 99 ya kazi utakayoifanya katika imani, my friend,
the 99%.
aje mtu ambaye ana kansa na umwaminishe ya kwamba atapona.
A person that comes with a cancer and make him believe that he's going to be healed.
Aje mtu ambaye amekata tamaa haoni kesho yake na umwaminishe ya kwamba iko kesho Mungu aliyokuandalia yenye mema na ya matunda.
A person that comes, I've given up. Make him believe that there is tomorrow that God has prepared for you.
Aje mtu ambaye ukimtazama namna hii unaona ni kifo kabisa,
A person that comes and you see that there is death,
lakini umwaminishe ya kwamba hutakufa bali utaishi.
but make him believe that they will not die but will live.
It takes faith to be a priest.
Inachukua imani.
If you don't have faith, you have already been disqualified to the priesthood.
Kama hauna imani, tayari umeshaondolewa kwenye ukuhani.
Imani ni nguvu ya kuendelea mbele,
Faith is the power to move forward,
hata kama hakuonekani uwezekano wa kuendelea mbele.
even though there is no ability to move forward.
Imani ni matarajio ya mambo makubwa,
Faith is the expectation of great things,
hata wakati ambao hakuwezekani kutarajiwa.
even the times where you cannot expect.
If you are a priest and you are disqualified in these two criteria, you are no longer a priest.
Kama wewe ni kuhani na haupo kwenye hivi vigezo, wewe sio kuhani tena.
Dhambi ya pili ya kuhani ambayo ni kubwa kuliko zote
The second sin of a priest that is major or great,
ni dhambi ya kukosa maarifa. Tuna makuhani wenye vipawa lakini hawana maarifa.
we have priests
They are so sharp in prophetic, but they know nothing about God.
wao wako lakini hawajui chochote. So,
Any priest without a knowledge and operating only in the talent
kuhani yoyote ambaye hana maarifa na anatembea tu kwenye kipawa,
is a gateway to hell.
yeye ni mlango wa kuzimu.
Yesu alisema siku ya mwisho atasema, tulitoa pepo, hello, tulitoa unabii.
Jesus said, on the last day they will say, we casted out demons in your name. We gave prophecies.
You people, if you want to go far kwenye eneo la kutembea na Mungu na kumtafuta Mungu, it's not about talents and gift of your pastor or your priesthood.
Kama unataka kwenda mbali in an area of walking with God and seeking God, sio tu kwa vipawa na karama ya mchungaji wako au kuhani wako, ni maarifa na uelewa.
It's about the knowledge and the understanding of your pastor. The greatest disaster we are moving with,
Balaa kubwa ambalo tunatembea nalo,
we have people with anointing and talent,
kuna watu wengi ambao wana karama na vipawa,
but in terms of knowledge about God,
lakini kwenye swala la maarifa juu ya Mungu hawajui chochote, hatusikii chochote.
we see nothing, we hear nothing. Kwangu, na nafikiri ndio kibibilia, priesthood is about the knowledge, knowing God first.
To me, and I think this is biblical, ukuhani ni kumjua Mungu kwanza.
The greatest disaster,
Balaa kubwa
it is when people, they are so excited
ni pale watu ambapo wanafuraha kwa vipawa na karama.
with talent and gifts, but they are ignoring what we call knowledge. Maarifa na mafunuo juu ya neno la Mungu.
Knowledge and revelation about the word of God.
Ela masobra hatakatas. I know you are anointed.
Najua unapakwa,
You can lay hands to people and they can be healed.
unaweza kuweka mikono juu ya watu na wakaponywa.
Do you know anything about the God you are preaching?
Je, unajua juu ya Mungu ambaye unamhubiri?
Satan can use your talent to bring men to hell. I think you know.
Nahisi unajua.
Satan was among of the greatest spirit that was moving with talent and gift. He knows how to manipulate people by talent and gifts.
Anajua jinsi ya kuwahadaa watu kwa kipawa na karama.
I know you can pray for people and be healed.
Najua unaweza kuombea watu na wakaponywa,
But are you sure you know something about God?
lakini una uhakika unajua kitu juu ya Mungu?
Mungu amekufundisha nini?
God, what has God taught you?
Umepita kwenye shule ipi ya Mungu?
Which kind of school have you passed with God?
Ufahamu wako umefunguliweje kwa habari ya neno la Mungu? Out of your talent, out of your gift.
Nje ya karama yako na nje ya kipawa chako.
La sivyo, wewe ni lango la kuwapeleka wengi jehanamu.
Otherwise, you are a gate to hell to take people to hell.
People will be excited with your gift.
Watu watakuwa wanafurahia karama yako.
Hallelujah. The man has a power to heal.
Mtu huyu ana nguvu ya uponyaji.
Wakawa wanabaki hapo kila siku wanashangaa, healing, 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 healing.
And they remain every day and be surprised na kusema uponyaji, lakini hawajui chochote juu ya Mungu, na baadaye motoni.
But they know nothing about their God. Later, hell. Wow, a man can prophesy.
Kusema mtu huyu anaweza kutoa unabii.
Go deeper, go deeper, deepest.
Nenda zaidi, nenda zaidi.
They are so excited with all they are deeper, deeper, deeper. They are still deeper to the deepest of hell.
Wanafurahia sana.
Wanakuja kushtuka baadaye wako kuzimu.
They come to find out that they are in hell.
Wamefikaje? They don't know. Priesthood must involve knowledge.
Ukuhani lazima ihusishe maarifa.
If you don't have knowledge, you are disqualified to become a priest.
Kama hauna maarifa, unatolewa kuwa kuhani.
Kwa kuwa uliyakataa maarifa, nami Mungu nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu.
As you denied knowledge, and I, God, has rejected you to be my priest.
Ndo utakuja ugundua, anasema nami nitawapa wachungaji wa upendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa.
You'll come to find out. And I will give you priests that will please my heart, that will feed you with knowledge.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
I will show to you.
Nitakuonyesha.
Oh my God. There's what we call the greatest commandment, and there is another thing, the greatest commission, the Great Commission.
Kuna kitu ambacho kinaitwa amri kuu na utume mkuu.
Unajua tukishaokoka hatuzingatii tu amri 10.
You know, when we are born again, we are not only checking the commandments.
There is another thing we call the greatest commission.
Kuna kitu kingine kinaitwa agizo kuu.
Ambao wasema basi enendeni ulimwenguni kai mkawafanye mataifa, sio kuwa washabiki wenu, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe yale yote niliyowafundisha.
And this says all over the world and make the Gentiles, not to be your fans, to make them to be my disciples, all the things that I taught you.
Nataka nikuonyeshe namna ambavyo nafasi ya ukuhani inaweza ikakuzuia usimpate Mungu mpaka unakufa.
I want to show you the position of a priesthood that will not make you seek God.
Ni kweli unamtafuta, ni kweli unamtaka, ni kweli una bidii.
It's true that you seek him. It's true that you want him. It's true that you are diligent.
Do you know the mystery concerning priesthood?
Je, unajua siri juu ya ukuhani?
Hosea anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa,
Hosea says, as you have rejected knowledge,
mimi pia nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu.
I as well has rejected you to be a priest to me.
Sio kwamba usiwe mwanangu, unaweza ukawa mwanangu, lakini hakuna kuhani anayeruhusiwa kutembea bila maarifa.
Not that to be my child, you can be my child, but there is no priest that is allowed to walk without knowledge.
Ngoja niseme kitu kigumu mno.
Let me say something difficult.
If you are a priest and you don't have enough knowledge about God, even in a little, hauwezi kumjua Mungu ukammaliza, lakini Mungu awe amefungua ufahamu wako kulielewa neno lake na kuijua njia yake.
Kama wewe ni kuhani na hauna maarifa ya kutosha juu ya Mungu, you cannot know God, and God has opened your understanding to understand his word and to know his ways.
Hii ni tafsiri ya kwamba unafanya majaribio na roho za watu, na roho ya mwanadamu sio kitu cha kufanyia majaribio.
And the soul of a man is not something that you need to try on.
Ni sawa na daktari anayeingia kwenye operation ya tumbo wakati ana operation ya pua, anatoaga tu manyama manyama huku.
It's like a doctor that goes to an operation room. He only just removes the meat
Alafu sasa anaenda kulifungua tumbo la watu, anachukua na utumbo, anauweka nje, anachukua na nini, anaweka nje, anapasua pasua, na hana hekima, hana maarifa katika hilo.
and goes and opens someone's stomach and take out the intestine, and he breaks and does not have wisdom or knowledge about that.
Unaleta madhara. Tatizo kubwa tulionalo kwenye makanisa ni nini?
The big problem in the church is
Watu wamekaa mahali ambapo hawana fundisho linalowasaidia wakue katika Kristo. Tumetengeneza watu wana utapiamlo wa kiroho, watu wana nini? Sio tu utapiamlo wa kiroho, wana kwashakoo ya kiroho, watu wana nini? Wagonjwa. Injili wanaozisikia ni kila siku,
the gospel that they hear every day is, you shall break through.
utatoboa, utafika mbali, shetani atake asitake, mwaka huu ni mwaka wako.
You shall reach far. Satan, whether he wants it or does not want, this year is your year.
If you need to have a successive ministry in Africa, specifically Tanzania, lie them.
Kama unataka kuwa hapa Tanzania, wadanganye.
Kuna lile pepo la taifa, ignorance, eh?
There's that demon of the country, wadanganye tu.
Just lie them. Wadanganya kwamba haya maji haya
Just lie to them that this water, if you drink it 7 times,
ukianywa mara 7, Anasema, wow, I like this.
And he says, wow, napenda hii.
That's why we have many deceptive ministry.
Ndio maana tuna huduma nyingi za uadaifu. Of God.
Nafahamu watu ambao wametamani kutaka kumjua Mungu lakini wamefungwa na ukuhani.
I know that people have desired to know God.
The only thing they miss is priesthood.
What they're missing ni ukuhani.
Only that they miss.
Hilo tu ndio wanalokosa.
Genuine priesthood
Ukuhani halisi
is like a bridge to search in searching God. Ni kama daraja katika kumtafuta Mungu.
is like a bridge to seek God.
Ni sawa na mtu ameamua kuweka mgongo wake, anakuambia pita hapa, ng'ambo utamkuta Bwana.
It's like a person has decided to put their back and say, pass here, and you'll find God the other side.
Sasa ngoja ukutane na ukuhani usio sahihi.
Now wait until you meet the priesthood that is not right.
Nasema ukuhani sahihi ni kama daraja la kufika mahali Mungu alipo.
The right priesthood is like a bridge to find God where He is.
Kuna watu ambao walikaa katika imani zisizo sahihi,
There are people that said in faith that is not right, and they got saved there, and they were taught there.
wakaokokea hapo, wakafundishiwa hapo, na maskini ya Mungu akawa mateka hapo.
And unfortunately, they became captives there.
Baada ya muda wakakaa hapo, wakafanywa na watumishi hapo, wakaenda wakafungua na makanisa huko huko.
And after a while, they stayed there. They were even made ministers there. And they went to open churches there.
Natamani Mungu anipe nafasi ninapofundisha hapa nikuonyeshe baadhi ya vitu vinavyoweza kukupinga
I want God to give me a chance for you to know the things that hinder you in seeking God.
katika kumtafuta Mungu. Moja ya eneo nitakuonyesha ni shetani mwenyewe, na si mara zote atakuja kwako.
One of the areas I'll show you is Satan. And not all the time that will come to you.
Saa zingine anaweza kuintroduce
Other time he's going to introduce you in priesthood that is not right.
kwenye ukuhani usio sahihi, na ukaamini hapo mpaka unakufa
And you will believe there until you die
na usipate achievement ya kile unachokitafuta.
and not get any achievement of what you think.
Biblia inasema huyu akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria.
The Bible says this person intended to seek God in the days of Zechariah.
Siku za Zekaria, mtu aliyejaa maono, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu.
The days of Zechariah, a man that of vision, that had understanding in the vision of God.
Manake Zekaria ni kama aliweka mgongo chini, na huyu jamaa akaamua apite juu yake, na alipomtafuta Mungu, maandiko yanasema Mungu akamfanikisha.
That means like Zechariah put his back, and this man decided to climb up on it. And when he sought God, the Bible said, and God made him prosper.
Priesthood can hinder your research, can hinder your effort of searching God.
Ukuhani inaweza kuzuia bidii yako ya kumtafuta Mungu.